Uhali gani mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi tumekuja kuripoti kesi ya uhujumu uchumi nambari 2 mkwaju mwaka 2022 inamkabili kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 35. Kazi yake ni mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha CCM mkoa wa Arusha, lakini pia aliwahi kuhudumu kama diwani anatokana na Chama cha Mapinduzi katika kata ya Sambasha. Mwisho wa safari yake kwenye siasa hadi hivi sasa tunavyoongea, amehudumu kama mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro kabla ya uteuzi wake kutenguliwa. Sio mwingine ni Lengai Ole Sabaya ambaye anashtakiwa hapa kwa makosa ya uhujumu uchumi ikiwa ni makosa 7 ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka, rushwa pamoja na utakatishaji fedha. Sasa leo hii katika mahakama hii ya hakimu mkazi, mawakili upande wa jamhuri walikuja hapa kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho walikiahidi mara ya mwisho ambapo shauri hili lililetwa hapa mahakamani kudai kwamba wataleta uthibitisho wa vielelezo kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuonyesha kwamba tayari wana kibali na mahakama hii imepewa nguvu ya kusikiliza shauri hili kwa hakimu anasikiliza shauri hili ambaye ni hakimu Salome Mshasha. Vielelezo hivi ambavyo vinaitwa ni consent pamoja na vielelezo vingine ambavyo ni vyeti kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali leo hii vimeshindwa kukabidhiwa mahakamani hapa kutokana na hakimu anasikiliza shauri hilo ambaye ni Mheshimiwa Salome Mshasha kuwa na udhuru ya kuwa mafunzoni. Hivyo mawakili upande wa jamhuri ambao ni mwendesha mashtaka wa serikali anafahamika kwa jina la Susan Kimaro waliomba mahakama kuahirisha shauri hili kwa kuwa hakimu huyo hayuko leo hii kazini na yuko kwenye training. Baada ya kutoa maombi hayo, hakimu anasikiliza shauri hili ambaye ni Erasto Phiri, mheshimiwa hakimu huyu aliwapa nafasi upande wa utetezi na wenyewe kuzungumza, ambapo alisimama Helen Mauna katikati ya mahakama na kueleza kwamba anakubaliana na hoja za upande wa jamhuri, lakini akaiomba mahakama tarehe za kusikilizwa kwa kesi hiyo zisisogezwe mbele sana kwa sababu mteja wao ni mgonjwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo. Imekuwa ni mara ya tatu sasa taarifa za Lengai Ole Sabaya mahakamani kuelezwa akiwa anaumwa. Kuna wakati alifanyiwa operation ya kutoa uvimbe kichwani, lakini wakati ana kesi hizi kama hizi ambazo zinamkabili alipokuwepo Arusha mara kadhaa kesi zake ziliahirishwa kutokana na ugonjwa. Kwa hiyo leo hii kwa mara ya kwanza ugonjwa wa moyo umetajwa mahakamani. Baada ya kutoa maombi hayo, hakimu ambaye leo hii amemshikia mikoba Hakimu Salome Mshasha ambaye amemshikia mkoba hapa Mheshimiwa Hakimu Erasto Phiri akairisha shauri hili hadi siku ya tarehe 21 Novemba mwaka huu ambapo kesi hii itakuja kwa ajili ya vielelezo hivyo kupokelewa na hatua nyingine ifuate. Sasa tukiwa nje ya mahakama tupata nafasi ya kuzungumza na wakili anayemtetea Lengai Ole Sabaya, wakili kiongozi Helen Mauna, atueleze ni kwa sababu gani vielelezo hivyo havijapokelewa. Sisi ambao hatufahamu sheria tunaamini kwamba mahakama ni ofisi na sio hakimu. Mahakama ni jengo na taratibu ambazo zimewekwa ambazo zinasimamiwa na watu. Kwa nini hazijapokelewa ikiwa hakimu Salome Mshasha hayupo? Je, kitu gani kimesababisha hadi zisipokelewe? Huyu hapa tuko naye hapa nje ya mahakama ambapo anatoa ufafanuzi juu ya hilo.
Naitwa Helen Mauna. Kwa kifupi kilichoendelea mahakamani ni kwamba upande wa jamhuri, upande wa Republic umeitaarifu mahakama kwamba tayari wana consent na certificate na wangeomba kwamba siku inayokuja waweze kuzifaili kwa sababu hakimu anaendesha shauri hili leo alikuwa yuko nje ya kituo, na waliomba tarehe ya karibu ambayo na sisi tukakubaliana nao kwamba tukaiomba mahakama tarehe ya karibu ili kuweza kufaili hizo necessary document. Na pia tumeomba tarehe hiyo kwa sababu shauri hili limechukua muda mrefu sana na mteja wetu ni mgonjwa, amekuwa diagnosis na shida ya moyo. Kwa hiyo tukaomba mahakama itupe tarehe ya karibu mno ili vitu vyote viweze kwenda kwa haraka, kwa sababu tunavyozidi kuchelewesha hali yake inazidi kudhoofika. Hayo tu ndio yaliyoendelea mahakamani, na mahakama ikapanga tarehe 21 kesi kuja kutajwa mbele ya hakimu Mshasha ambaye ndo hakimu ambaye anasikiliza shauri hili. Ni hayo tu.
Labda kwa nini hakimu alikuwa ameshindwa kupokea vibali hivyo? Watu wanafahamu kwamba mahakama ni ofisi.
Kesi imefunguliwa mahakama ya hakimu mkazi na iko mbele ya Mheshimiwa Mshasha. Hakimu aliyokuwepo leo ni hakimu wa mahakama ya district court ya wilaya, mahakama ya wilaya. Kwa hiyo hawezi kupokea dokumenti hizo kwa sababu yeye kwanza, cha kwanza sio hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi na sio hakimu anaoendesha shauri hili. Ndio maana ameshindwa kupokea.
Hadi hivi sasa Lengai Ole Sabaya, ukiacha kesi hii inayomkabili ambayo kwa mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya mahakama hii ameshakaa zaidi ya miezi 5, bado siku 23 afikishe miezi 6 akiwa anakuja hapa kwa ajili ya kufuatilia shauri hili ambalo bado halijaanza kusikilizwa kwa maana ya ushahidi kutolewa na yeye kujibu, kukubali ama kukataa kutokana na procedure za mahakamani ambazo zitaendelea, ukiacha mwaka mmoja ambao tayari alikuwa akitumikia au akifika mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi zingine ambazo zilikuwa katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ana mwaka mmoja na miezi 5, bado siku 23 ili afikishe mwaka mmoja na miezi 6 akiwa anapambana na kesi ambazo zinamkabili. Kutokea katika viunga hivi vya mahakama ya hakimu mkazi Moshi, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumbale Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha afya St David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.